Sawa, tukienda kwa Diamond Platnumz, wodi nambari 3 tunaingia. Diamond ametoa ngoma inaitwa Kuna, ina takriban dakika 10. Watu wameshangaa, ha? Hatujazoea hivi. Na kuna siku ulimpasuaga Gigi pamoja na TID, mtoto mdogo alitoa ngoma ya dakika 5. Aha, kwa hili kwa Simba, mimi nataka neno lako pia kwenye hii ngoma ya dakika 10, ngoma ya kibao kata kahamia kwa kina Kivurande.
Yuko sahihi?
Dakika 10.
Eh.
Kwa nini?
Yuko sahihi, ngoma inasikilizika.
Dakika 10. Yaani dakika
Yaani mimi hoja yangu ilikuwa Tuju Town. Wewe unatoaje ngoma dakika 5 kiasi kwamba ukiweka ngoma ndani ya sekunde 2 unatamani iishe? That was my point.
Ndio.
Lakini vile unazungumza kuhusu nini? Mdundiko. Ngoma za mdundiko sio ngoma za redio kwa sasa. Yaani usitegemee ngoma ya Diamond, sawa itapigwa kwenye radio, lakini target yake sio radio. Target yake ni kwenye maharusi, kwenye shughuli hizi za uswahilini,
Kutupiana vijembe.
kutupiana vijembe, ambapo unakuta kwenye harusi ndani ya dakika nusu saa nzima watu wanatumika pale watu kucheza, kukata, sijui kupamba, kusifia. Sasa kwa nini tumpe kazi DJ wa kuloop ngoma while tunaweza tukaifanya ngoma nzuri kaenda dakika 10 watu wakawa wanaisikiliza zaidi na zaidi? Plani ni mashuhuri, maharusini. That's why ina dakika 10. Ngoma yule dada ilikuwa haisikiliziki. Kibao kata cha Diamond wewe unakisikiaje ukikisikia? Kibaya? Unacheka? Kizuri. Kwa hiyo tunahitaji ngoma nzuri. Diamond ni big thinker. Hatuzungumzi tu, lakini ndo ukweli. Kwa sababu kabadilisha vitu vingi sana, upepo wa vitu vingi sana kwenye nchi. Mimi wakati bado niko Morogoro nashuhudia namna ambavyo jamaa anazungumzwa tofauti. Kuna vitu alikuwa anafanya, hakuna mtu ambaye anaamini kama Diamond anaweza akafanikiwa. Vision leo hii tunaviona kwenye game, na hivyo ndivyo ambavyo wasanii wengi, watu wengi wana apply, wanavitumia. Yeye ndo mwanzilishi. Juzi kwa nazungumza hapa kuhusu issue za radio na nini. Diamond ndo msanii ambaye alitamba kwenye masikio ya Tanzania wote bila kupigwa kwenye radio yoyote kubwa nchini Tanzania. Radio zote ziliungana kumzima. Umesahau?
Nakumbuka.
Kawekeza digital. Leo hii Wasafi ndiye media, ndiye lebo yenye idadi kubwa zaidi ya wafuasi kwenye mitandao na wanatengeneza pesa nyingi. Kuna bodyguard wakati anaanza like, oh, hii Tanzania nchi ya amani, unamlinda nani? Nani unatuletea mambo hayo? Ushamba. Leo hii kila msanii anapotaka kufanya project yake ana bodyguard 10 nyuma. Sio ulinzi, ni mipango ya kibiashara. It's a branding. Msanii usio wa kawaida. Diamond ndo msanii wa kwanza nchini Tanzania kutumia jeti zaidi kwenye safari zake. Hata hilo mnakataa.
Hapana.
Diamond anaanza, wengine.
Wanafuata.
Diamond ndo msanii wa kwanza nchini Tanzania kuanzisha kituo cha redio.
Wengine wakafuata.
Wengine. Diamond ndo msanii wa kwanza nchini Tanzania kufungua betting company. Na wengine nani?
Wakafuata. Bombo kla.
Diamond ndo msanii wa kwanza kuuza perfume, Chibu perfume 2018 if I'm not mistaken. Mwingine nani?
Wakafuata.
Fine by Hivi sijui kama mnanielewa. Hatuzungumzi, tunazungumza real na huo ndo ukweli.
Kwa Diamond ni
Diamond ndo msanii wa kwanza nchini Tanzania kufungua lebo na ikawa na mafanikio na zingine zikafuata.
watu wanasema kwamba baada ya Diamond kutoa ngoma Kuna, Marioo aliachia ngoma yake mchana ya Tete. Wanasema kwamba Diamond ni mtindo wake kumpandishia ngoma Marioo kwa sababu imekuwa sio mara ya kwanza. Hata kipindi kile Marioo ameachia album ya The Godson, Tukaja kushuhudia Diamond na Zuchu wakarelease ngoma yao ya Wale Wale, Diamond akishirikishwa. Lakini hata kipindi kile ambapo Marioo anaachia video yake Hakuna Matata, Diamond naye pia akaja kuachia video yake ya Komasava ambayo ilitikisa kweli kweli na ikamfunika Marioo. Ni kweli kwamba Diamond anampandishia Marioo ngoma?
Iwe kweli isiwe kweli, hiyo ni advantage kwa Marioo.
Ndio, kwa nini?
Na Marioo ajue kwamba yeye sasa ndo mkubwa. Yani ameondoka yani.
Ndio.
Ukiona una battle na msanii namba 1 nchini Tanzania, furahi by any means.
Ndio.
Na Marioo kama alikuwa mnyonge, achomoe upanga na yeye aingie kazini. Mimi sitaki kuamini hilo, lakini hicho ni kipimo cha ukubwa cha Marioo. And kwa uwezo wa Marioo hakuna namna yoyote Diamond anaweza akafunika kazi za Marioo. Haipo.
Ndio.
Wewe ngoma yake umesikia hii mpya?
Tete, ya.
Yeah, Tete wewe.
Yeah.
Unamfunikaje mtu? Na hizo ni dhana tu. Hii keki ni kubwa.
Ndio.
Yaani kwamba kila Mtanzania sasa hivi wanasikiliza ngoma ya Kuna ya Diamond peke yake. Unaizima vipi ngoma wewe ya Tete ya Marioo? So sio kweli. Ni nafikiri watu wazoee hiyo na waichukulie in positive way. Itafika wakati sio tu Diamond, Marioo atatoa, Alikiba atatoa, Diamond atatoa, Harmonize atatoa. Na kila mmoja atapata namba kwenye mitandao na kila sehemu, kila mtu atasikilizwa. Kwa hiyo iondolewe hiyo dhana. Na I don't think kama Marioo anawaza kuhusu huo mchongo. Lakini vile vile sioni kama kuna tatizo. Bad Nation na WCB never. Na kila mtu ana watu wake. Inawezekana wengine wanaingiliana lakini wanajitegemea. For sure.
Sawa, tukimaliza kabisa, Nigeria kuna jambo zito kabisa la Jux pamoja na mkewe Priscilla, na mastaa wetu wamefurika kibwena kabisa. A-list wote karibia wote wako kule, japokuwa wengine hawakuweza kwenda, lakini tunazungumzia kina Diamond wapo mule nchini Nigeria. Nipe kidogo kwa ufupi sana kuhusiana na hii sherehe hii, kama itatuongezea kitu kwenye mziki wetu wa Bongo, kama tunazidi kupenetrate nchini Nigeria.
Yes, nilisema ndoa ya Jux na Priscilla haishi tu kuwa ndoa, inaenda mbali zaidi, inaweza ikachochea biashara nchini Nigeria, hasa kwenye mziki wetu. Na kama tukiendelea kuwa na mipango iliyokuwa imara zaidi. Kwa namna gani? Leo hii peji zote kubwa za habari za Nigeria zinajua kinachoendelea kwa Lagos, Nigeria. Umeelewa sijui. Lakini vile vile ona namna ambavyo wasanii wetu wametoka hapa nchini Tanzania, hawajatoka kinyonge. Diamond anatumia private jet ambayo hajawahi kuitumia.
Ndio.
Ni ndege kubwa sana ile, pesa nyingi imetumika, sio?
Yeah, sure.
Ndo ukubwa na ndo usanii. Tunaenda kwenye mataifa ambayo yana hadhi ya namna hiyo, wanatuangalia, wanatusoma. Network zinatengenezwa. Nilikuwa nimepita pale nimemwona mzee mmoja kati ya mapromota wakubwa sana barani Afrika, amehudhuria pia kwenye hiyo shughuli. Wasanii wengine pia mbalimbali watakuwepo. Network. Kwa hiyo ni dhahiri tunatoboa Nigeria. Baada ya hapo wasanii wakae kikao, waangalie ni kwa namna gani wanapiga mashambulizi pale Nigeria. Tayari kumeitika. Jux anatoa ngoma na Phyno, one of the best song, na ni Afrobeat na maadhi ya Nigeria. Tuingie kwanza, ni sawa, mwacha atoe Afrobeat, Bongo Flava itafuata baadaye. Ni sahihi. Nilikuwa natamani sana kitu ambacho nasikitika na naona kabisa namna ambavyo habari yetu itakuwa ina trend tu Tanzania na Afrika Mashariki. Hatuna PR agents za kuhakikisha kazi zetu zinaandikwa duniani kote kwenye vyombo vikubwa vya habari. Sio tu Tanzania, hata hapo hapo Nigeria. Wa Nigeria ni wabinafsi sana. Unaweza ukashangaa hizi vurugu zote zina trend hapa Tanzania, habari za vyombo vya habari vya Nigeria havina muda, vimezima taa kabisa, kwa sababu wana ubinafsi, wana umimi, hawataki product nyingine ingie ndani ya Nigeria. Tofauti na sisi tunapokea kila kitu, sio wenzetu. So iwe hivyo, kuwe na PR agents, mameneja sasa wa wasanii wakubwa kina Salam na wengine, na wasanii mameneja wa kina Jux, waone namna ya kuviteka hivi vyombo vikubwa vya habari, blogs kubwa za habari. Tulipokuwa tumetoka Tanzania tunaenda Nigeria, ilikuwa ni story kubwa barani Afrika.
Hatupaswi tu kuiona labda kwenye hizi local media zetu za hapa Tanzania. Tuone, tusome pia kwenye magazini makubwa. Umeelewa? Kuna siku niliquestion mimi kwa nini story ya Trace Music Awards hatuioni The Shade Room. Kwa nini jet ambayo imetumika hapa sisi Tanzania tuoni inaandikwa The Shade Room ama kwenye XXL magazine ama sijui TMZ? Inawezekana kufika huko. Mipango, nani anakupeleka? Tusilemae na hizi stories za nyumbani. Nyumbani tumepaweza tayari. Tutengeneze mipango ya kupenetrate huko Nigeria. Tunafikaje? Wenzetu Nigeria, Marekani wako wengi sana. Na ndio maana wanashinda. Sisi kule hatupo, tutumie hizo PR agents zituandike kwenye mitandao mikubwa. Twende tukafanye ma interview kwenye mashow makubwa kama vile Breakfast Club ambazo Davido juzi ametoka kufanya wakati anatangaza ujio wa albamu yake ya 5. Unanielewa? Twende huko, tunaanzia huko ndo tunaenda sasa kujaza ma O2 Arena, sijui ma Albert Hall ambapo Diamond anaenda yu mwezi Juni. Baada ya kutoka London, story ya Diamond zinabidi ziwepo zipop duniani kote kwenye hiyo mitandao pamoja na blog kubwa sana zungumza. Labda bwana Jason Derulo labda amemsurprise Diamond Platnumz pale Albert Hall London. Tazama namna ambavyo msanii wa Tanzania wanaondoka nchini kuelekea kwenye harusi ya Priscilla Nigeria. Chuma inapaa namna hii. Nasikitika sijamuona Jaiva tu.
Sawa, tunamaliza hapa na ile hapa la mwisho. Kwenye ile clip ambayo wapo pale Nigeria, ilionyesha mastaa wa Bongo wote wamesujudu, kama uliona ile clip. Wamesujudu akisema kwamba kama kuna wengine ambao walisema kwamba inawashusha fulani hivi, mpaka Diamond naye amefuata mila zao kama inawashusha fulani hivi. Ni kweli tukimalizie?
Hakuna cha kushusha bwana. Kule ukweni, tumeenda ukweni. Nani anazungumza hivi? Mwijaku, hujawahi kuoa nini kwenye nani? Unapoenda ukweni unafuata taratibu za ukweni na sio kusujudu. Zile ni taratibu za kimakabila.
Ndio.
Ndivyo ilivyo. Umeenda kwa wanawake kumchukua mtoto wa mtu, manake wanachotaka wao ndicho wanachofuata.
Ndio.
Sasa kusujudu ni vibaya? Mbona Waislamu wanasujudu, wanaswali?
Ndio.
Sio kwa ubaya, lakini jiulize hiyo. Sio ubaya, ni mila zinafanya vile. Kwa hiyo watu waache maneno maneno, na mimi nimpongeze sana Jux kama daktari. Jux mpaka hapa tulipofikia, sio tu Tanzania, East Africa pamoja na Afrika. Bado vitu vichache sana nikivitazama nafikiri hata Davido na Chioma wanasubiri. Wameweza. Na unaambiwa ile trailer tu, bado tena kuna harusi nyingine huko. So kitu kikubwa sana, ushirikiano natamani uendelee kwenye muziki wa Bongo Flava, wasanii waendelee kusapotiana mara zote na mara zote.
Bana, poa sana.
Sawa.